Mapromota wamletee Mwakinyo bondia ambao wataweza kumchallenge ili Mwakinyo aendelee kuwa bora na aonekane kuwa bora. Lazima apambane na watu walio bora, sawa? Kwa sababu leo Mwakinyo kashinda kwa raundi ya pili sekunde za mwanzo, si ndio? Watani wake au washindani wake lazima watazungumza, hawatoangalia uwezo wa Mwakinyo aliokuwa nao, watazungumza, watasema bondia aliyeletwa ni dhaifu, sawa? Kwa sababu raundi ya kwanza bondia hajarusha ngumi, raundi ya pili chembe kidevu kakaa chini, uchanelewa? Lakini watu hawatoangalia nini kwamba Mwakinyo alikuwa na uwezo mzuri, wataangalia tu, watasema bondia aliyoletwa hakuwa mzuri.
Na si kwamba tuseme kwamba Mwakinyo ni yuko vizuri zaidi, ana ubora mkubwa kwenye fight.
Ndio hicho nachokisema, ndio maana nikakwambiaje kwamba anatakiwa Mwakinyo aletewe bondia ambaye yuko katika level yake ili tuweze kuona uwezo mzuri wa Mwakinyo. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Mike Tyson sisi tulimuona akipigana, ambayo tulikuwa tunakesha macho, au sio bwana? Alikuwa anakutana na mabondia wazuri wanamchallenge, au sio bwana? Na wengine walikuwa wanampiga, uchanaelewa? Kwa sababu ukiona Mike leo amevuka raundi ya tatu, basi kuna hatihati yeye kufanyaje? Kushindwa, au sio bwana? Ule ndio ulikuwa ushindani, si unanielewa? Leo Mwakinyo leo pambano la tatu hili, au sio bwana? Anashinda, lakini tunaona yani, mbona bondia mwenyewe kama ushindi mwepesi.
Ushindi mwepesi mwepesi.
Tunataka tupate, unakumbuka kule aliposhindana na Uingereza, muona ule bondia, tunataka level zile.